Je, umewahi kujisikia kama maisha yako yamekwama? Kama kila siku inaanza kwa uzito, bila maana wala mwelekeo? Sasa sikiliza kwa makini. Kuna mafundisho saba ya Yesu, rahisi lakini yenye nguvu, ambayo yanaweza kubadilisha kabisa siku yako kuanzia leo. Haijalishi dini yako ni ipi, hekima iliyomo hapa ina uwezo wa kutuliza mawazo yako, kuponya majeraha ya ndani na kurudisha amani moyoni mwako. Na jambo zuri zaidi, hutalazimika kusubiri miaka kuona matokeo. Ni mafundisho ya kila siku ya maisha halisi. Kama unatafuta mwanga, utulivu na kusudi jipya, jiandikishe kwenye channel hii sasa, kwa sababu safari yako ya mabadiliko inaanza ndani yako. Katika kila kipindi la siku yako, kuna nafasi ya kuanza upya na kupata nguvu mpya. Na haya ni mafundisho saba ya Yesu yaliyoandikwa na kuthamiwa na maelfu kwa miongo mingi, mafichuo ya hekima ambayo unapoyagundua na kuyatumia kwa ujinsi wa maisha, yanaweza kubadilisha kabisa akili yako, uhusiano wako na wengine, raha yako ya ndani na mawingu yaliyopita mawazo yako. Ni hadithi isiyo na matamanio ya silabi, bali ni mwaliko wa kusimama, kupumzika na kukumbatia mabadiliko yaliyoke. Huu ni mwimbo wa matumaini uliobebwa katika sauti ya ri iliyotokwa kama kiu, sio neno kuza bali kuamsha kiu ndani ya moyo wako. Kwanza kabisa, Yesu alianza kwa kusisitiza kupenda kwa moyo wote. Kupenda Mungu kwa moyo wako wote, roho yako na akili yako, na kupenda jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Mateo 22:27-29. Hii si sahani ndefu ya kanuni za kidini, bali ni hisia asilia tu. Ungependa mtu kukutendea vema, ndivyo uwe unatenda kwa wengine. Unapopenda na kutenda vizuri kwa wengine, ni kama kumwaga siri ya amani ndani ya kisu ya tumaini. Hata siku yenye mgumu inaweza kubadilika baada ya tabasamu moja iliyotolewa kwa jamaa asiyetarajia uzito wowote. Pilaziria ya pili inagusa mara moja msamaha. Yesu alifundisha kwamba msamaha si tu tukio moja, bali ni njia ya maisha, sio mara saba tu, bali 70 mara saba, yaani msamaha usio na kikomo. Mateo 8:21-22. Hali hii inavunjua giza la chuki na huzuni na kuupa moyo mvumilivu msomaji, akijua msamaha ni zawadi unayoiweka kwa moyo wako mwenyewe kuliko kwa mwingine. Akionyesha mfano wa kuachilia mikasa ya kale, moyo unapoa, fikra zinayeyuka na nafasi ya kuishi tena hupatikana. Tatu, Yesu alionyesha upya moyo wa dhati, upole na unyenyekevu. Yeye mwenyewe alifanya huduma bila kuzidiwa au kutaka sifa, hata kuosha miguu ya wafuasi wake kama mfano wa huduma isiyo ya juu. Marko 9:35, Yohane 3. Hii ni njia ya kung'oa ganda la kiburi ambamo hisia zinalazimika kujifanya na badala yake kujimwaga kama maji safi ya mahaba kwa wote. Nne, imani na kujiamini. Yesu alisema, hata imani kama mbegu ya harufu, ground mostarda, inaweza kusonga mlima, yakimaanisha imani hii ile iliyoshikiliwa kwa roho safi ina nguvu ya kupeleka mambo yasiyoonekana kuwa wazi. Mateo 10:20, Marko 22:24. Hii imani si nguvu za kujifanya, bali kuamini nguvu isiyoonekana ambayo itaongoza kwa hatua za kutumia tamaa ya moyo na kutimiza dhambi za mipango mipya. Hata katika mawimbi ya matumaini yaliyovurugwa, tafakari juu ya nguvu ya imani inaweza kuwa kama ulinzi wa ndani unaofunika mawazo yako kwa utulivu. Tano, Yesu alitoa thamani kubwa kwa maombi. Kuzungumza na Baba ya mbingu mara kwa mara si mwisho wa maombi, bali mazungumzo ya kila asubuhi na kila dakika ya hofu au shukrani. Mateo 6:6, Pimza, Yohane 7:10. Safari hii ya maombi ni kama njia ya nyuma ya msoga wa dunia. Inapeana uelewa kwamba haitoshi kuishi bila kukumbushwa kuna nguvu nyingine inayotaka kukuongoza, kukusaidia, kukumbatia unachokiona vibaya ndani yako. Sita, Yesu alifunua jinsi janja anavyojenga nyumba yake juu ya mwamba imara, si urefu au ukubwa wa nyumba, bali msingi imara hautishiki hata cheo na majaribu. Mateo 7:4-6. Yani, kusoma mafundisho si kujenga nyumba kwa dusti, bali kuyafanyia kazi kila siku, kukanusha misemo ya hekima kuwa ya maneno tu. Ni kama kushikilia mwali wa mvua kwa mikono yako, ukajua kuwa udhibiti wa mawingu upo ndani yake na hakuna upepo utakao uharibu. 7. Yesu alitabiri na kushawishi maisha ya kuelekeza uzuri kwa wengine kupitia huduma na ukarimu. Mtu ni mkubwa katika ufalme wa Mungu anapoweka wengine mbele, akitumika bila kutegemea ubaya wa malipo. Marko 9:26, parabola ya wafanya kazi shambani. Huduma hii inashinda kanuni hizi za dunia ambayo mara nyingi hupanda kwa nguvu au ukomo wa mali, bali inaonyesha kuwa ni moyo uliokuzwa na wema na huruma uliokuwa ndani. Sasa mtu akiona haya mafundisho saba: upendo, msamaha, unyenyekevu, imani, maombi, kujenga juu ya msingi imara na huduma, isipoweka maisha yake ndani ya mwelekeo huo, siku moja tu inaweza kuwa ya mabadiliko makubwa. Ili kuunda kwa njia ya copywriting yenye kuvutia, fikiria kuamka asubuhi ukiamka na maana, sio tu kuamka kwa barua pepe za kazi au mashirika ya kijamii. Anza kwa kujiambia, leo nitapenda, leo nitamsamehe, leo nitatafuta ukweli ndani yangu, leo nitakuwa mtengeneza wa imani yangu, leo nitatoa msaada kwa mwingine, hata kwa kicheko au neno upole. Endelea kusoma tena na tena kila moja wa mafundisho haya. Jiulize, je, nimepata amani kwani nimepata msamaha? Je, moyo wangu unanyenyekea wakati mwingine akiwa amefedheheshwa? Je, imani yangu inaelekea kukua hata kama sikioni au mawimbi yananifanya nichelewe? Je, maombi yangu ni tu bomba la kuomba jambo au ni mazungumzo ya rafiki wa kweli? Je, nyumba ninayoijenga ya maisha yangu imejengwa juu ya mafundo ya maisha yangu mwenyewe au imara katika ukweli na neema ya Mungu? Je, leo nilisaidia mtu bila kutambua malipo? Kila chombo cha mafundisho haya kinalenga kusimama. Jaribu hata kuandika barua kwa mtu aliyekutendea vibaya, kuwa na nguvu ya kumwambia, ninakupenda bado nimekuachilia. Pia jaribu kupiga simu kwa rafiki ambaye umemuacha mbali, kwanza kwa upole. Moyo una shukrani, si tu kwa kile unachopata, bali kwa ustawi wa mwingine. Hapa ndipo maisha yanapoanza kugeuka sotewa. Mwisho, hii nakala inaongoa magando wa kuchelewesha hisia. Ni hadithi, sio muhtasari. Ni mwaliko, sio kauli tu kwa kusomo. Ni ujumbe unaoimba ndani ya roho. Seti mafundisho ya Yesu ambayo ukiyakumbatia yanaweza kunufisha siku yako, kukupa amani na kukutengeneza kuwa nuru ya jamii yako. Hizi si maneno ya mbao, bali ni neema ya moto iliyotumiwa iweze kuwaka moyoni mwako kila asubuhi. Jipe nafasi ya kusimulia matokeo yake ndani ya siku 2, taarifa ya mapema utakayoamka, ya tungo ya kuishi na subira. Usiweke yale mafundisho kuwa orodha, fanya iwe hatua ya maisha. Na kivipi? Mabadiliko yawe na wewe. Asubuhi yako itafunguliwa upya, dunia yako itabadilika kidogo kidogo, moyo wako utapokea mwanga mpya. Ameni. Kama mafundisho haya yamekugusa kwa namna yoyote, usiache kuyatendea kazi. Bonyeza kitufe cha kujisajili ili usikose mafundisho mengine yatakayobadilisha maisha yako kila siku. Na tafadhali tuambie kwenye sehemu ya maoni, ni fundisho gani lililoingia moyoni mwako leo? Maoni yako yanaweza kuleta mwanga kwa mtu mwingine pia. Karibu sana kwenye safari hii ya mabadiliko ya kweli.